Kwa majina naitwa John Hans Giteru. Kwanza mimi ndio chairman wa Riruta Stadium Management Board na sisi ndio uchukua wadhifa wa kuangalia uwanja wetu.
Na hapa mnakuza vipaji, lakini tuingie tuzame zaidi kuhusiana na timu ya taifa Kenya Harambee Stars. Unazungumzia, hebu fananisha miaka ya nyuma na miaka ya sasa, kuna tofauti gani na labda pengine nini ifanyike kwa ajili ya kupata matokeo afadhali?
Ile kitu ningesema ni kwamba wakati huu katika timu ya taifa hakuna wachezaji ambaye hakuna consistency. Shida yetu ni consistency peke yake. Mara huyu, mara huyu, mara huyu. Tukienda kucheza game away, tunaenda kikosi maalum ya Harambee Stars. Tukirudi kikosi kingine home. Haiwezi chezeka. Sisi tulikuwa zamani tunajua Harambee Stars with its consistency. Kwa mfano miaka ya 80, 81, 82 na 83 mpaka 84. Wachezaji walikuwa ni wale wale with a few changes. At least tulikuwa na squad ya Harambee Stars wachezaji 10, pengine mmoja juu ya either red card ama ajisikii vizuri ama ako out of form. But majority of the players were just the same. And that world over, a team must have consistency. Sisi hatuna Harambee Stars. Mara leo ni huyu, kesho ni huyu. We cannot do it anywhere. Mwaka wa 1981 tukachukua Eastern Central, the same players. Tukaichukulia kule Tanzania, Jacaranda Ouma akatufungia bao la ushindi. Tukaja 1982 tukaenda Uganda, kina Bob, tulikuwa na kina Bob Ogola, the same players. Tukachukua kikombe kule Uganda, tukakuja Kenya 1983 tukachukua kikombe hapa Nairobi. The same players, JJ Masiga, Gerard Nguti ya marehemu. Aya, golikipa wetu alikuwa ni Mohamed Abbas kama kawaida, namba 1. Namba 2 alikuwa ni Hussein Heri marehemu. Namba 3 alikuwa ni Peter Otieno Basanga. Namba 4 Bob Ogola. Namba 5 kawaida AG Josephat Murira. Namba 6 tulikuwa na marehemu, Mungu awarehemu, Gerard Ngutia kutoka MOW. Namba 7 tulikuwa na Ela Dero, baadaye akaumia kule Uganda, tukachukua na Hashon Mahira kutoka KTM. Namba 8 tulikuwa na Sami Tabu kutoka Nakuru. Namba 9 alikuwa kama kawaida JJ Joe Masiga. Namba 10 alikuwa ni Wilberforce Mulamba, tulimzoea kama Maradona, ako pale ndani. Namba 11 si mwingine ni the Golden Boy Ambrose Ayoi. Squad imejaa. Kochi wetu alikuwa kama kawaida ni Marshall Murwa, amekaa pale, amepewa na wadhifa miaka 4, anashikilia timu. Wachezaji hao ni wale wale wanajuana mbele na nyuma. Wakati huu kulinganisha haiwezekani. Hata sasa mimi ni mdadizi wa mpira, lakini wachezaji wa Harambee Stars mimi siwajui, sababu mara ni huyu, mara ni yule, mara ni yule. You cannot make a team without consistency. You must have a team mpaka wachezaji wenyewe wanakuwa na ile wa umesema inaitwa chemistry, wanajuana. Football is chemistry and physics. How do you kick the ball? Where is the person? Hizo zote wakati huu sasa hatuna.
Kama Cameroon, Nigeria.
Cameroon tunajua wachezaji wao, Wakenya hatuwajui. Maanake utakuta pale ni ule Eto'o bado yuko pale, ule mchezaji mwingine yuko pale ni Patrick Boma. Wote unakuta tu ni kikosi kimoja wako pale ndani. If we could hold Cameroon at that time, Cameroon imeenda World Cup 1982. Cameroon imeenda World Cup, wamedraw paka na Italy, wamedraw na nani, na paka finali yenyewe ilichezwa na wale na group ya Cameroon. Wakija hapa Nairobi hapa tunawashika mateka hapa na tunatoka draw nao. You can see how strong we were, kwa sababu timu yetu ilikuwa imeshikika. Consistency was at its highest level, mpaka watu wa Kenya wanafurahia. I hope currently tutapata pia coach. Coach apewe time. Tumeona hata hizi timu za vilabu za kule England a team can suffer with a coach hata mwaka mzima, but by the end of the day unakuta timu inaanza kuinuka. Angalia Newcastle juzi walikuwa hawako mahali popote, lakini wamekubali kwanza watulie, wametafuta tafuta tu pole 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 mpaka wamepata coach wa kuwaleta. Sisi tunakataa kuwa wastahimilivu, na mstahimilivu ulabivu. Let us give our players time because there's this thing we call inferiority complex. Mchezaji umemtoa Mumias amekuja Nairobi, jina Nairobi peke yake inamshtua. Kwa hivyo hata mchezaji akitwa Harambee Stars leo atakuja na ile kauoga ile ya binadamu, sababu jogoo wa mashambani hawezi wika huku. Amekuja Harambee Stars Nairobi, ameenda na Harambee Stars kutoka Nzoia, ametoka Bungoma, ametoka kwa timu yoyote, ametoka Mombasa Bandari. Akija Nairobi lazima apewe time, ndio sasa aweze kuingiana na yale the environment, aingie kwa environment, then he becomes a good player.
Lakini sasa tusipofanya hivyo, tunaona leo amefanya makosa kidogo tu ati si mzuri. Hapana, let's give them time. Hatutaki wafanya biashara. Wafanya biashara kwa mpira, they will take us nowhere. Let tupate watu ambao wako na passion ya mpira, watu wanataka kuona timu ikishinda. What can I do for football? Not what football will do for me. That is the calamity. Shida iko hapo. Wewe unakuja kule kwa kuongoza mpira upate kitu. Sisi tunataka mtu ambaye atakuja kuleta kitu kwa football because Comoros, Cape Verde, Zimbabwe, Malawi, those were our whipping boys hapa Nairobi. Kila mtu mwenye alikuwa anajua akija hapa Malawi, Zimbabwe, hizi timu zikija huku Burkina Faso, those they were just hao walikuwa they were chicken to us. Tulikuwa tunafunga tumefunga macho. Uganda, we were never worried about Uganda. Even Tanzania, we didn't worry. Lakini dakika hii tunajiforce kuhold our draw. We used to beat them home and away. Sababu tulikuwa na timu ambaye hata Wakenya walikubali ipewe time. Let us give our players time to be in the national team. Jezi ya national team is not just any other dress. Hiyo jezi si jezi ya kawaida kama unaona ya Liverpool. Ya national team hapana. Hiyo ni kitu mchezaji akipewa kwanza anatetemeka. Akishaizoea anakuwa sasa ni mchezaji wa kuaminika kwa timu ya Kenya. Kenya can do it, we can go far. If only we are given time. The players should be given time. The coach must as well be given time. Yes.
Na kidogo umegusia kuhusiana na wachezaji wa zamani, wachezaji wa sasa na management yote. Wachezaji ambao kwa sasa wanatamani kuwa viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu kwa maana FKF. Tumeona Eto'o amepewa nafasi, DRC wamepata mmoja ambaye ni mchezaji wa zamani. Hapa Kenya wachezaji wa zamani pia wanatamani ati kwamba wao ndio wanaelewa uchungu wa mchezo wenyewe.
Nafikiri kitu ya kwanza kusema ni kwamba it is very disappointing. Our former players wengi ni waoga. And there's a problem with our former players. Wakiwacha mpira, their life inakuwa iko ngumu sana. I don't know what happens. Wanakuwa sasa wamekuwa ni watu barubaru. Msimamo sasa wanaukosa kabisa. Sijui ni nini happen kwao because life does not end with mpira ati umetoka kucheza mpira. There's everything in football. Administration, management, hizi zote unaweza kuzipata kwa mpira. Kuwa coach, kuwa referee, all these ones you can do them there. Lakini wengi wetu sasa hasa hawa ni waoga wa kuongoza. Mimi hapa Dagoretti, we came here 2010 na tulikuwa na mtu anaitwa Sami Sholei. Alikuja hapa Dagoretti hapa kwetu na sisi akatuambia ya kwamba anataka kusimama kiti ya chairman wa federation. Tunamjua, tunamuhifadhi na tunampenda. Tukamwambia, please don't give in. Una uhakika ya kwamba unataka kiti kusimama? Sami Sholei akatuambia kweli kabisa. Sami Sholei alipoenda kule, alienda akauza ile kiti, akawa yeye ni mdogo wa mwenye kiti. Do you know Sami Sholei got more votes than the chairman of the federation at that time. You can see how he let us down. Alituangusha. Sisi tukidhania kwamba atasimama kiti ya chairman. Alienda kule akawacha atakuwa vice chairman. Kura za vice chairman mahali mrengo wake ilikuwa ni nyingi kuliko nani? Chairman mwenye alichaguliwa. You can see. It's a drawback.